Haki Mungu, wewe ndio ulinipatia hii talent. Mbona unaruhusu nateseka hivi? Yaani saa hata nikiingia online nitapata tu watu wengine wananitukana.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Dem wa Facebook ni kana kwamba amefika mwisho na akasema enough is enough kwa mahaters ambao wamekuwa wakimpiga mawe kutoka kushoto hadi kulia, ambao wana overwork day and night kuensure kwamba Dem wa Facebook afaulu na brand yake inaanguka kama kampuni ya kamisi. Hii ni baada ya hawa mahaters kuona kwamba Dem wa Facebook anazidi kupanda kwenye brand ya kwake na anazidi kuwa successful, na ni kitu ambacho kinaumiza hawa mahaters. Na few days ago Dem wa Facebook alienda mbele na kupiga skit ambayo part of the issues ambazo anaziongelea pale ni part ambazo amekuwa akizipitia pale, despite ye mwenyewe kusema kwamba hii content ilikuwa ni for entertainment and education purposes. Kuna wale ambao waliweza kunotice kwamba some parts of it inamuongelelea maisha yake mwenyewe na yale magumu ambayo anayapitia. Na kwenye hii skit tuna Dem wa Facebook anasikika akisema, "Haki Mungu, wewe ndo ulinipa hii talanta, mbona unaruhusu nateseka hivi? Hata saa hii nikiingia online nitapata watu wengine wakinitukana, hata kanaringa na si karembo, hata tunakapea 3 months tu kataisha tu kama kampuni ya kamisi, na hata sijawahi penda haka dem." Hayo ni maneno ambayo mahaters wa kwake Dem wa Facebook husema. Despite hao mahaters kujaribu kuangusha Dem wa Facebook, Dem wa Facebook she's a blessed woman ambaye ni mbarikiwa. Yeye anazidi kuwa successful day by day. Na tukiangalia huu mwaka wa 2025, Dem wa Facebook so far ameweza kusign 3 multimillion brand deals na kampuni tofauti tofauti, Mogo Kenya na Samkiza Concrete, na pia hivi majuzi aliweza kusign another ambassadorial deal ya na Femi Love. So ukiangalia vyema kabisa Dem wa Facebook anazidi kuwa successful, na hivi sasa Dem wa Facebook kwenye ukurasa wake wa Insta Stories ameenda mbele na kuweza kutoa ujumbe mzito ambao uko directed kwa hawa mahaters wa kwake ambao halali ambao wana make sure ati Dem wa Facebook ameweza kuanguka chini. Na mkikumbuka vyema kabisa mwaka uliopita hawa mahaters ndio waliweza kusababisha Dem wa Facebook kuweza kuacha kufanya kazi na Oga Obinna kwenye weekly show kwa sababu walikuwa wakimuingilia day by day na walikuwa wakiwagonganisha wakiwa pamoja na Oga Obinna na kwenda to an extent ya kuweza kuingilia technical team ambao walikuwa wana work pamoja, ikaweza kufanya bond between Oga Obinna na Dem FB na wale ambao wanawasaidia kupiga ombea pale kuweza kudidimia, ndiposa kukawa na postponement ya weekly show. Na pia ukikumbuka vyema kabisa Oga Obinna kuna wakati ambapo aliweza kudokeza kwamba kwenye interview aliweza kupata over 1,000 DMs na ambazo zilikuwa za wanadada ambao wanamfilia wivu Dem wa Facebook. Wanasema mbona Dem wa Facebook anafanyiwa hivi vyote, ananunuliwa gari na anatritiwa poa na Oga Obinna, kwani ni nini Dem wa FB ako nacho wao hawana? Ndiposa wanajaribu juu chini kuweza kuhakikisha kwamba Dem wa Facebook apati a good environment ya kupiga kazi. Wanahakikisha kwamba wanamgonganisha na wale ambao ana partner na wao, wale ambao anapiga kazi na wao. Na hivi leo Dem wa Facebook alisema kwenye ukurasa wake Insta Stories, alisema hivi: "Whether you like me or not, I'm going to succeed cause God is going to bless me." Na ukiangalia vyema kabisa kwenye hii message, Dem wa Facebook anasema kwamba hata kama haunipendi ama you don't like me, I'm still going to succeed cause God Yuko na mimi, na God amekuwa very faithful kwake Dem wa Facebook, amekuwa akimlinda na amekuwa akimbless, ndiposa amekuwa akisign more deals day by day. Guys, what's your comments about this? Na kama wewe ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.